Haya. Thank you very much. Mimi naitwa Nuru Okanga. Naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Mbunge Peter Oscar Nabulindo. Governor Barasa kwa saa hii. Senator Boni Khalwale. Women Rep Mama Elsie. MCA wa Kholera Osama Tingili. Na mnasema sijasoma na najua viongozi wote. Nataka niseme hivi. Kakamega County tuko na uongozi mbaya. Kakamega County tuko na uongozi mbaya. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Mimi sikai Kakamega, nakaa Nairobi. Lakini kulingana na zile simu napokea kutoka Kakamega, vijana wanalia, tuko na uongozi mbaya. Nataka nishauri Barasa ambaye amekuwa rafiki yangu, sasa amegeuka, pengine anaweza ona mimi na adui wake. Mimi naweza kuwa adui kwa kutetea watu wa Kakamega County. Barasa, wewe ndio governor wa Kakamega. Hatutaki kuona hii picha ambayo inaendelea Kakamega, watu kupigwa kwa matanga na watu wengine wanachukuliwa kwa nyumba wakipigwa. Naomba Barasa, wewe kwa manifesto yako au kuingiza manifesto ukasema ya kwamba in Kakamega nitakuwa napiga watu rungu. Ulisema utafanyia watu wa Kakamega kazi. Na mimi nimeshangaa na bado nashangaa na bado nakaa kwa nyumba na huzunika. Kama Barasa anaweza fungia mbunge kuingia kwa matanga Peter Oscar Nabulindo, amfungie asiingie, na mtu wa kawaida mwenye hana kiti kama mimi Nuru Okanga itakuwa aje? Lakini mimi kwa bahati mzuri nimejichanja, niko na dawa. Mimi Nuru Okanga niko na dawa, niko na dawa. Ukinigusa hivi pap, nyama inaoza. Siwadanganyi, mimi nimejichanja, nimeenda Tanzania nikarudi. Hii maneno ambayo inafanyanga kwa social media na bishana na Ruto, usifikirie mimi niko free. Mimi nimeenda Arusha na saa zingine nageukanga nyoka. Walai. Walai. Nyoka kubwa. Nyoka. Ndio saa zingine kuna watu walikuwa wananifuata huko Kakamega wakati nilikuwa nyumbani, wakanipita tu, wakasema hatujamuona. Nimeenda Arusha. Wewe ukitaka utoe milioni 3 kwangu kuja unipige. Na kuja Kakamega. But mimi nashauri viongozi wa Kakamega, msiwe viongozi mkiingia kwa power mnaanza kuthreaten vijana wadogo. Pia wanatafuta. Nimesikia sahi Kakamega kuna waka moto, magunsu wanatolewa Kisumu, wanapiga watu. Wanapiga watu. How? Barasa anaenda kuhaya watu kutoka Kisumu kupiga watu wa Kakamega County, na mnapiga wapigaji kura wa Kakamega County. Hao ni wapigaji kura mnawapiga. Mtu hawezi toka Kisumu akuja vote Kakamega. Nataka niambie Barasa, hii vitu unafanya zinakuharibia for free. Mimi unaweza niona mimi na adui wako, lakini najaribu kukupea advice. Wacha kupiga watu wa Kakamega County marungu. Tunajua wewe ndio baba wa county. Sio lazima utupige ndio tujue wewe ni governor. Hata Gachagua alisema sio lazima Ruto angepiga watu marisasi ndio wajue ni president. Ungerusha hata juu. Hiyo pesa unapeleka Kisumu, sumjenge Western Region, Kakamega County. Saa hii soko ya Koyonzo imeanguka, mahali Barasa aliachia ndio bado iko. Ati vijana wakiongea wanapigwa rungu. Saa hii Kakamega in Western Region hatuna sewer line. Hatuna sewer line. Western Region hatuna sewer line. Watu wanachimba maseptiki kwa magorofa, wanakunia, ikijaa tinga inakuja inavuta. Western Region hiyo ni Western. Wanasema tuko na Wetangula namba 3, Mudavadi namba 3, Waluo wako kwa government. Hawajaomba sewer line. Kazi yao ni kupigana. Na mimi kama kijana mdogo, hii upuzi mimi sipendi. In Western Region inafaa tukue na hata na city, tujivunie. Tuko na kaunti 5, hatuna hata city moja. Kisumu wako na city, Mombasa wako nayo, hapa Nakuru, Kiambu, wapi my friend? Siaya wako nayo. Hii maneno ya kuja kwa governor kupiga piga watu kwa social media hii bwana, hiyo mimi kama Nuru Okanga null and void. Null and void.
Hakuna manifesto mahali mtu anaandikia manifesto watu anatembea akisema ati nikishapata nitakuwa napiga watu kwa matanga, nikishapata watu hawataniongelelea vibaya. Bwana Barasa, tafadhali tunakuomba kwa roho safi, tunajua wewe ndio governor wa Kakamega na umeshatangaza hatari ya kupiga watu marungu, tumekubali. Usivunje watoto wetu figo, usivunje watoto wetu mbavu. Mbunge sahi wa Matungu constituency ni Peter Oscar Nabulindo. Umemzuia juzi kuingia kwa matanga. Juu wewe ni governor. Juzi Rashid Echesa amesema, CS, former CS, amesema mtu hawezi toka mbali akuja anunue shamba. Unajua wewe Barasa una risk maisha yako kwa side nyingine. Juu wewe unapiga watu wa Matungu na wewe umenunua shamba Matungu. Unaona? Wewe unapiga watu wetu wa Matungu na wewe unapiga wakaaji ambao wamekuuzia shamba. Tutachanga pesa tukupee urudi kwenu. Tutachanga. Kama ukiendelea hiyo, mimi kama Nuru Okanga nitaongoza mchango kwa Matungu yote constituency. Tuchange. Tuende kotini na hiyo pesa tukupee urudi kwenu. Zile pesa ulitumia kujenga na kununua hiyo shamba, tutapiga budget tujue nyumba yenye umejenga ni ya pesa ngapi, shamba ulinunua pesa ngapi, kwa sababu sisi hatuwezi kubali kupigwa na mtu mwenye amekuja kutununua shamba. Sisi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Na ninaongea nikijua watu wa Kakamega wameumia, watu wamenipigia simu wameumia, wanapigwa kila saa. Alright, mimi nitatoka hapa. Jambo langu la mwisho nataka niambie mheshimiwa former Prime Minister, Mheshimiwa former Prime Minister Honorable Raila Odinga, tunajua unaenda Addis Ababa na hii umeshakula, hii umeanguka nayo. Hii ameanguka nayo.
Ndio ataamka asubuhi.
Amepita.
Hiyo feli.
Bwana nani, wacha nipige kondeni yangu. Hata wewe utakuwa tu failure.
Siwezi feli mara
Hata wewe ni failure.
Nikifeli mara tano sinijiue.
Hakuna mtu mwenye.